Nitatafuta mtu ya kutoka Bumula, najua watu ya Bumula ndio ma DJ wazuri. Huyo unaona kazi yake itapotea. Ama namna gani? Watu ya Bumula ndio wako chonjo ya kuunda hii mavitu ya microphone hii. Kila mtu na kazi ambayo walisomea. Nikitoka hapa, kama uko hapa DJ, unipatie application naenda na wewe. Ama namna gani? Sasa ile ambaye imefanya nimekuja hapa ni kwa sababu tuko na wakora wachache walikutana huko Nairobi, wakatafuta mtu mwingine anakaa kama mtalii kutoka huko Nairobi, alafu ati wakawekelea yeye mkono ati kwa niaba yenu. Mimi nimesema nitakuja hapa Bumula, nikuje hapa Nangata. Nyinyi watu ya Nangata wenyewe pia nyinyi muniekelee mkono. Muko tayari kuniekelea mkono? Muko tayari kuniekelea mkono? Nikwe gavana ya Bungoma? Wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono. Sasa nguvu imerudi. Wale ambao walikuwa wananichekelea ati watu wanane, watu saba wamewekelea mtu mmoja mkono. Mimi naambia watu ng'oo, hata mimi watu ya Bumula, watu ya Nangata wameniekelea mkono. Siko namna hiyo? Na mtu mwenye kuwekelewa mkono na matajiri na mwenye kuwekelewa mkono na wananchi wa kawaida, nani ndio mwenye kusema? Ya kawaida. Kwa hivyo nisikuwe na wasiwasi. Na mkipima hii kiti ya gavana, mimi naweza ama siwezi? Mimi natosha ama sitoshi? Nione wale wakusema mimi natosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Jambo yangu ya pili, tuko na jamaa mwingine mbunge wa huko Sirisia, yule mjumbe ambaye alikuwa anafanya biashara ya kununua na kuuza mahindi zamani. Si mnajua yule mjumbe? Mimi nimesikia yule mjumbe akiongea na hasira, pressure ikiwa imempanda, ananiambia ati mimi ati nitoe ajenda yangu kwa watu ya Bungoma, ati ndio watu ya Bungoma wanipigie kura. Mimi naambia yule mjumbe ambaye alikuwa anauza mahindi na kuambia wewe wachana na mimi, wewe focus kwa campaign ya candidate yako. Style yangu ya kufanya campaign has got nothing to do with you. Kwa hivyo wewe pressure isipande bure, wewe uende ukae nyumbani ungojee wananchi wa Bungoma wataamua. Nyinyi mtaamua, hamtaamua? So nyinyi mtaamua. Huyo mjumbe anataka ati mimi niseme chenye nitafanyia watu ya Bungoma ati ndio wao wakopi, alafu pia wakuweke kwa manifesto yao. Nimemuonea 18 yule mjumbe, nimemuona. Manifesto yangu nitatoa mwaka wa 2027 mwezi wa Januari. Ndio nitaambia wananchi ya Bungoma ile ambayo nitafanya. Saa hii siwezi waambia wale, na yeye aache kunipiga mimi lecture kwa sababu yeye sio wa imani yangu. Yeye sio wa dini yangu. Si mnajua tuko na dini tofauti. Tuko na dini ya Pende, tuko na dini ya Divai, tuko na Waislamu, tuko na Wakatolika. Siko namna hiyo? Pastor wa kanisa ya Divai anaweza advise Father Papa Paroko jinsi ya kuendesha misa. Hiyo inawezekana kweli? Sasa kama wewe ni mchungaji ya Divai, endesha injili yako kulingana na vile wa Divai wanaelewa Biblia. Mimi Mkatolika niendeshe shughuli yangu vile sisi Wakatolika tunaendeshanga shughuli yetu. Ama namna gani? Kwa sababu hauwezi ukachukua Papa Paroko ya kuhubiri injili kwa misa alafu ulete catechist ambaye ni bishop wa kanisa ya Divai. Hiyo injili itaendelea mbele kweli? Sasa ile Papa Paroko anasema nendeni nyumbani, ibada yetu imeisha. Na yule bishop ya Divai, Roho Mtakatifu inakamata yeye. Anaanza kusema kuruba na ngata za saba za sita, kuruba kuruba kuruba. Na wanalejo wanatoroka kwa laini, wanafikiri maneno gani haya? Nyinyi umeelewa? Tena yule mjumbe ambaye alikuwa anafanya biashara ya kununua na kuuza mahindi, mimi nimeona amekasirika, pressure imepanda. Ati vile niliambia wamama hawa wanifunge kwa mgongo na leso, wanibebe, wanipeleke kwa kaunti ya Bungoma huko. Sasa yeye haelewi hiyo use of communication language. Anakasirika. Naambia huyo mjumbe usikasirike. Wewe wamama wakiweka mimi na leso kwa mgongo wakinibeba, Kama wewe unakasirika, tafuta wazee uwapande kwa mabega wakubebe. Ama namna gani? Mama, msiniwache, munibebe kwa mgongo kabisa na leso. Mimi sitawawacha. Wanaliaka mayi sendi balekha khabe nenanya kila wakati. Mwaulile. Nakhumanyire khuli khulende mayi aina chibili senendi gavana we Bungoma. Sekhabakuwe ta. Khulende mayi mulala namulekhwa. Omusakhulu katiba. Saliwo ta. Mayi ukundi aliyo. Omusakhulu aliyo. Aliyo omulamu akenda lakini ingo sabonekhangayo ta. Mayi mwene oyo yesi khumutambwanga mayi namulekhwa anyole msaada kwa serikali. Nyinyi mumeelewa? Ate esheria niyo serikali irumikhilanga kamapesa kekhuwa basakhulu kano. Nanjile mupango kwe khuchenjia sheria ng'eneyo. Khubadilishe sheria ng'eneyo. Sobana kimiaka 50. Sobana kimia esheria ya sayi bole ubana kimiaka 60. Niwanywela kamapesa kenako. Paka lazima sheria ng'eneyo khurekho vikwaso. Khubole khuli seli lazima balube na kimiaka 60. Nonyole kumapesa ka serikali tawe. Onyala khubona kimiaka 60 lakini wewe uli umundu umutajiri. Papa omwana wowo mubunge, omwana wowo mundu umukhongo alakhushughulikila nona kimiaka 60 lakini ingo wowo olende bana bachumi, olende enju indayi ya kamatikhuli, olende bakhuchunga. Omwana wowo omukhana kabela khumutajiri khukhurusha khu program ngeneyo na khuaccommodate na aliyo mayi wa kimiaka 50, papa wa kimiaka 50, omusori wa kimiaka 48, lakini uchumi mbi yamupa salile nde bweni nende enyuma ta, nakenda okoli ata kimiaka 80 yesi khumura khu program ngeneyo anyole kumapesa ka serikali. Wale ambao wanasema nisome manifesto yangu, wanaona mimi niko na akili mingi ya kujua watu ya Bungoma wanataka nini, wanangojea niseme ndio wachukue notes alafu waunde yao. Mimi naambia watu wangojee mpaka kule mbele ndio tutatoa manifesto yetu kamili, ile ambayo tunasema saa hii ni kionjo peke yake. Tumeelewana? Sasa wameleta yule mtu kutoka huko Nairobi. Lakini nenye musimenye bandu bebumula. Bandu bebumula enywenywe. Khwamanga na khunyola buhuru. Omujumbe wenywe wa sahi mayibo mayi. Omwene oyu samurumikhilanga fyenye mwengene ta. Arumikhilanga sibala syefwe sino syosi. Bindu birakha abundu nefwe khuruma jaga wanami wamboka. Aliyo PS kundi kasumbuanga. Kasumbwa kusabayo bindu kasumbwa. Basi malo omusale wange. Namaya narumayo jaka PS yali wase mheshimiwa sekhe kengile mulyango silima syamba mu ofisi.